Gilly Bonny Online TV.
Bado kuna mameneja wanataka secular. Pamoja na kurudia rudia hivi wanataka secular. Wanataka maelekezo ya MD, wanataka maelekezo ya katibu mkuu, wanataka maelekezo ya waziri. Maelekezo mliopewa na MD maana yake hayatoshi. Nataka niwaeleze, na wala sio mtu utakayemkamata, mtu utakayemsikia au kumhisia anagoma kuunganisha wananchi kwa 27,000, kweli tutamfukuza moja kwa moja. Tumechoka na hili. Tumechoka na hili. Meneja wa Kasulu yuko wapi? Meneja wa wilaya ya Kasulu, wewe ndio unadai secular? Haya. Nataka niwaeleze, anayepinga 27,000 tutamfukuzia hata kwenye jengo hili. Tumechoka sasa. Serikali inatoa maelekezo na nyinyi mnatoa maelekezo tofauti. Nani ambaye hakubaliani? Maana mameneja wa ofisi wote mko humu, za wilaya, za mkoa, za kanda. Nani ambaye hakubaliani na 27,000? Anyoshe mkono humu tumuone sote tumjue. Simple. Hamna. Hamna. Na tumeshaelekeza maeneo yote ni 27,000 isipokuwa Dar es Salaam City Center, na hawapo wateja wa namna hiyo. Maeneo mengine yote 27,000. Sasa mkadai secular. Na hii ndio inaturudisha nyuma. Yako maeneo watu mnawauzia nguzo, lipia nguzo, pamoja na kutoa maelekezo chungu nzima, lakini ajenda ya kuuzia nguzo bado mnayo. Wabunge wanalalamika, wananchi wanalalamika, tunatoa maelekezo na mikutano bado hamsikii. Bado mnasema nunua nguzo, lipia nguzo. Naomba niwahoji, nani bado analipiza nguzo huko? Hayupo. Kwa hiyo tukisikia umesema lipia nguzo, wewe ni kwa heri. Wateja umechoka. Na huu ndio mkutano wenyewe wa kuambia hakuna ambaye hayuko humu. Nimeona niwaite tuelezane wazi, halafu nione mtu anayepinga agizo hilo. Walau kama unapinga usimame hapa hapa tukujue. Swala la kuuziwa nguzo mteja halipo na tusisikie tena. Swala la kulipia kuunganisha umeme zaidi ya 27,000 halipo na tusisikie kauli hizo. Sasa kashukeni ninyi muambie vibarua wenu. Kibarua wako akimweleza mteja hivyo manake umesema wewe. Maana tumewaeleza mna mkawaambie. Na mteja hatofautishi kibarua na manager. Hatofautishi. Sasa hili nalikemea kwa mara ya mwisho. Hii 27,000 wako mameneja wengine wanachukua 100,000, 177,000 na wanazikatia risiti, maana yake ni official. Sasa kama mfumo bado unatambua hivyo, karekebisha haraka iwezekanavyo. Tunataka malipo yote kwa wananchi vijijini na kwenye mitaa ya kijiji kote ni 27,000. Na hakuna mtu anayetakiwa kulipia nguzo. Na Watanzania mnaonisikiliza huko, msilipe. Msilipie nguzo wala msilipie zaidi ya 27,000 kuingiziwa umeme. Sasa tuone mnatokea wapi. Hili nimelisema kwa uchungu kwa mara nyingi sana. Sitarajii lijirudie. Kwa sababu tunatuchelewesha wananchi kutuingizia mapato kwa kushindwa kulipa bei inapokuwa zaidi ya 27,000. Kwa hiyo katika kuwashukuru nikasema nikemee na hilo. Sasa nije jambo la pili kwenye majukumu yetu. Hiyo kufanya kazi kwa kasi. Ndugu zangu, bado maeneo yenye changamoto ni mengi kwa wateja wetu. Bado mameneja wengine bado ni wasumbufu. Ishu ya njoo kesho, njoo kesho kutwa bado ipo. Hili swala la kuunga wateja bado. Leo Wateja wa mwezi Machi kwa nchi nzima tunao takriban 16,000 hawajaunganishiwa umeme. Mpaka Aprili tunao 18,873 hawajaingiziwa umeme, hasa miezi hii miwili, Machi na Aprili. Mwezi Disemba nilitoa maelekezo, nikatoa muda wa miezi mitatu. Desemba miezi mitatu kuhakikisha wananchi wote wanaunganishiwa umeme waliokwisha lipia. Bahati nzuri niomba roster ya wilaya zote nchi nzima niletewe nipitie nani hajaunganisha umeme wateja wake. Nimepitia na leo nimekesha nikifanya kazi hiyo, sikuwa na kazi nyingine. Nani huyu ambaye hajaunga wateja? Na miezi mitatu ilikuwa inaisha tarehe 15 mwezi April. Leo tuko tarehe 20 takriban na 5. Bado mtu ana wateja hajawamaliza. Nikaona niwe fair kidogo, niangalie kuanzia Disemba mpaka Machi nani hajaunga wateja. Nikakuta wengi wamevuka lengo, lakini bado wako wachache hawajamaliza kuwaunga wateja wa Machi. Nikasema mwezi wa 4 kwa sababu hujaisha nilitoe hiyo. Kwa simhukumu mtu kwa kutounga wateja wa mwezi wa 4 kwa sababu bado wanakuja na mwezi haujaisha. Lakini msingi wangu umejikita kwenye mwezi wa 3. Ina maana kuna mtu hajaunganishiwa umeme na mwezi mzima mpaka leo. Tunazo ofisi takriban 200 na kitu, lakini kuna ofisi 13 zina wateja zaidi ya 200 hawajaungwa umeme wa mwezi Machi na kidogo Februari. Ofisi 13. Naomba nirudie, zipo ofisi 13 za wilaya. Kati ya ofisi 280 na kitu hazijamaliza wateja wake, na nilitoa maelekezo ya miezi mitatu na miezi mitatu imeisha, siwezi kurudi nyuma. Lazima kwa hili tulaumiane. Kama ni kunilaumu nilaumu. Lazima nataka wateja waungwe umeme waliokwisha lipia, tena wale ambao hawahitaji wala hata nguzo. Wa nguzo nimewaacha na orodha ninayo hapa, manake sio mambo ya asili. Tukikutaja unasimama. Meneja wa Chunya, meneja wa Mbozi, Mbozi hayupo, meneja wa Kigamboni, tukikutaja unasimama. Meneja wa Mbagala, meneja wa Bagamoyo, meneja wa Mkuranga, meneja wa Gongo la Mboto, Gongo la Mboto hayupo. Meneja wa Monduli, Monduli, meneja wa Muriet, huyo na 240. Nyakato, Nyakato, Bunda, Tarime na Rorya. Kwanza tuwapigie makofi waliokamilisha agizo langu, waliokamilisha. Sasa MD, hawa kuna kazi ya kufanya. Lazima tufike mahara wananchi watuamini. MD, kuanzia sasa tafuta nafasi za hawa, wabadilishe nyadhifa zao kutoka leo. Badilisha nyadhifa zao kutoka leo. Wako Watanzania wengi, wako wataalamu wengi TANESCO wanaweza kufanya kazi hizo. Hatuwezi tukarudia matamko mara 100, wananchi wanahangaika halafu hamtekelezi. Naomba mkae kubadilisha nyadhifa zao kutoka leo. Tafuta watu wa kuzifanya kama mameneja wa ofisi hizo kuanzia leo. Lazima twende tunaelewana. Haiwezekani wananchi wanalipia pesa, nyewe mnakaa na pesa zao halafu hamuunganishi umeme, halafu wanakaa wanahangaika, wanatutumia ma message tu.
Nataka tabia ya wananchi kuhangaika kufuatilia na pesa mmepokea halafu mwapelekee umeme, jambo hili lifike mwisho. Na kwa kuanzia tunaanza na hawa 13 kubadilisha nyadhifa zao, wahamishwe nafasi zao, wekeni mameneja wengine wa wilaya hizo kutoka leo. Wako masavea ambao nao changamoto kubwa ni kutofanya survey na kutucheleweshea mapato. Wamejitahidi masavea kipindi hiki wengi, na kwa vile masavea hawako hapa, mameneja mnaohusika na ofisi zenu, wale masavea mnaowasimamia, mkitoka hapa mkawaondoe kwenye nafasi hizo za kufanya survey, muweke wengine. Wanaolalamikiwa sana ni surveyor wa Kasulu. Meneja wa Kasulu uko hapa? Kaondoe surveyor. Meneja wa Mbozi, surveyor Mbozi yuko wapi? Wewe na pia kwenye ofisi pia umeshaondoka. Haya. Surveyor wa Mbozi akatoke. Weka surveyor mwingine. Surveyor wa Arusha. Meneja wa Arusha yuko hapa? Surveyor wa Arusha akatoke, Muina kamtoe. Meneja wa Tabata, surveyor wa Tabata. Nani meneja wa Tabata? Surveyor wa Tabata akatoke, surveyor. Tunaanza kutoa masavea sasa. Meneja wa Kisarawe, surveyor wa Kisarawe akatoke, surveyor. Surveyor wa Kisarawe, nani meneja wa Kisarawe? Akatoke surveyor. Ukifika tu ofisini surveyor aondoke. Tena Kisarawe ni changamoto kubwa sana. Na wewe uko mbioni usipolifanya vizuri. Haya. Unafanya kazi vizuri sana lakini surveyor wako anakubetray. Kamuondoe. Surveyor wa Mkuranga akatoke. Surveyor wa Gongo la Mboto. Kuna wengine maana anatoka surveyor na meneja wake. Akatoke. Surveyor wa Tarime. Surveyor wa Rorya na surveyor wa Bunda. Naona mkutano umekuwa baridi. Sina namna. Sina namna. Nataka mwaka huu watu wakafanye kazi vizuri. Kwa hiyo MD, hawa mameneja niliowataja 13 na masavea wako takriban 10, wote wakatoke. Tunataka tujenge image nzuri kwa watu wetu. Swala la kuunganisha umeme sio la utashi wa manager, ni lazima. Na kuanzia sasa sitaki kusikia wananchi wanalalamika mwezi mzima hawajakamilishiwa kuunganishiwa umeme. Hawa wateja wa mwezi wa 3 na wa mwezi wa 4 waliobaki, nataka wewe cleared, leo ni Mei, kabla ya Juni kukamilika. Narudia hili tangazo la pili. Wateja ambao wamelipia kutoka mwezi wa 3, wa 4, na MD tumeongea kuhusu jambo hili dakika chache zilizopita, wao wameunganishiwa umeme kufika mwisho wa Juni mwaka huu. Maana yake ni miezi miwili na nusu wameshaunganishiwa umeme. Tunataka tuwe na wateja wa jana na juzi, na hapo ndio tutapiga hatua. Kwa hiyo maelekezo ya kwanza ni ufuatiliaji wa maelekezo tunayotoa ya kuunganisha umeme wateja. Na ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza, tunaomba mtembee kifua mbele, mtaunganishiwa umeme ndani ya muda mfupi. Na uhakika mameneja mlio wengi ni wazuri na ni wasafi, mtatekeleza agizo hili. Hiyo katika kusimamia majukumu yetu kwa kasi, kwa ubunifu na usahihi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.